Wa Yesu palikuwaka mapare photographique tena ya couleur ilikuwaka.
Huruma kabisa.
Tunapoweza kwanza, mtuambie kwanza, wakati wa Yesu palikuwaka mapare photographique?
Hakuna.
Hii mapare kwanza, hii ni ya couleur ilikuwaka.
Hata.
Huyu kondoo Yesu, huyu tu ni acteur wa sinema mwenye jina tu sinema. Wakati wa Yesu pakuwaka mapare photographique yenye leo batu bako nayo, banaanza manyumba sasa Yesu tena baba moya unakuta bakiona hivi banazalia Yesu ulisulubiwa Golgotha kwa ajili yangu Yesu. Esti bandugu ya undo Yesu. Amena.
Amen.
Siku Yesu asulubiwa palikuwaka wa malaika wanakuya na vikombe wakamata damu hapa Yesu.
Ajabu.
Eh,
Ndiyo moyo.
vitu vingine kwanza mko mnauliza kwanza, ila hapa wanachora hapa deski ndio hivyo. Andiko gani?
Huruma kabisa.
Andiko gani? Amena.
Amen.
Ukiona dini nakwambia kama wao wako na picha ya Yesu wanakudanganya. Wakati wa Yesu hapakuwaka mapare photographique.
Ndio.
Hata Wabranamu nao pia wako na picha ya Yesu. Ule kondoo Yesu Kristo. Ni bongo tu wanadanganya watu. Amena.
Amena.
Wakati wa Yesu hapakuwaka mapare photographique. Tuambie na ukweli, tuprêche vérité. Sio mambo tu ya kuwaza. Oh, prophète a dit, prophète a dit. Prophète a dit quoi? Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Zebu inakwambia kama wao wana picha ya Yesu wanakudanganya. Wakati wa Yesu hapakuwa appareil photographique. Je répète encore. Wakati wa Yesu hapakuwa appareil gani? Photographique. Mnyumba ya Mkristo ili vya kuchoma na kulunguza.
Kabisa.
Sababu kama kuchoma amuna uzima ndani ya nini hayo nini? Mapicha. Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele.
Yaani amuna mapicha ndani ya nyumba yako, kama mko haya mapicha, choma, lunguza. Amen, amen.
Amena.
Kwanza ni milango ya mademo kwa nyumba yako.
Kabisa.
Hivi hivi bakroyansa unaamini kama ndio Yesu. Hivi hivi nikaona wengine wanakamata foto ya wale kama Yesu wa Branham. Dada moya wakati moya nafika hapo Uvira hospitali General, nikakuta dada anakamata na mapepo, tukataka tusogelee tumuombee. Amena.
Amen.
Wao wanachukua picha ya ule Yesu wao mwenye bako naye. For Jésus ile photo. Wapi wapi mbele. Nikasema angalia hii iko nini? Ni croyance démoniaque. Amena.
Amen.
Ni imani ya kama shetani. Wewe unaambia hii picha itafanya nini? Mapepo yanatoka picha gani? Na Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Problem mshaka zoea, mshaka nini zoea? Mtuambie kwanza bandugu yangu. Ili mmeteka biko manyumba yenu. Kama Yesu huyu.
Watuambie.
Amen, amen.
Amen.
Utakuta hapa sura ya iko hivi. Ingine sura pua kama ya kuchomoka sana. Amen.
Amen.
Wengine wanatafuta wengine, oh, huyu Yesu wa hivi. Hapa fanani hata. Amen.
Amen.
Unakuta babako ba Yesu Yesu baka ni ba mingi. Bandugu yangu, wakati wa Yesu pakuwa kama pale photographique.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haya ni mambo ya kuchoma, ni mambo ya kulunguza. Amen, amen.
Amen.
Biblia mko ba Yesu watatu. Wako Biblia. Na huyu mwingine naye sasa mwenye hapo Biblia kama ni wasekante, kama ni wangapi, juu mpaka wa mingi mingi. Hata wewe hapa ukitaka ucheze sinema ya Yesu Kristo, utaicheza. Amen.
Amen.
Unasema tu Biblia tunaangalia Mungu Biblia panaandika hivi na hivi, pale pale watu wafanye nini? Kuna mtu nini? Sinema gisi vile tu ulisoma vile vile ulisoma nini maandiko. Amen.
Amen.
Ila hautakuwa wewe ndio Yesu. Amen, amen.
Amen.
Bale watu bako na croyance kama ndio Yesu wanapotea. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Angalia kwanza ba Yesu kwa Biblia. Yesu uko Biblia, angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6 yake.
13:6 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Aya inasema hivi. 13:6.
Ndio.
Walipokwisha kupita katika kisanga chote mpaka Pafo, wakaona mchawi na bila uongo Myuda, jina lake Bara Yesu.
Ndio. Myuda, jina lake Bara Yesu. Alikuwa anashuka chini.
Huyu pamoja na mtawala Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Alikuwa
Yeye aliita Barnaba na Saulo wafike kwake.
Nasikia huyu Bara Yesu alikuwa ni mchawi. Amena.
Amen.
Mko ba Yesu ba mingi. Ndio maana angalia Yesu mwenyewe anapeleka. Ni Yesu gani?
Kabisa.
Mko mwingine Yesu mu Biblia. Angalia Wakolosai.
4:11.
4:11 Wakolosai. Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Aya inasema hivi 4:11. Na Yesu anayeitwa Yusto.
Na Yesu Anaitwa Yusto. Amina.
Amen.
Yaani pako Yesu Yusto na Yesu Kristo na bara Yesu. Yaani Yesu watu tunaomba ndo nani? Ndio Yesu Kristo, haiko ndo. Amina.
Amen.
Bako bakteria bamingi. Ba Robert Powell. Amen.
Amen.
Na wengine wamechezaka nini? Sinema nani ya Yesu. Baba mingi walizalaka watoto, waliowaka wanamke wenye wanataka ndo wa Yesu. Amen. Hata abako hata Bakristo. Alikuwa ya wanani bapagani tu yabo tu. Jutu yabo tu, yani bapate pesa bakacheza sinema ya nani? Ya Yesu. Na iko ndo Yesu. Donc pour dire que jioni ya leo ikiwa wewe ndio mpendwa unatiaka hivi nyumba yako, wewe ndio mlunguzi.
Ndio.
Amena.
Amen.
Haiko ndo Yesu Kristo. Lunguza hivi wakapea mingi walikomala watateba kazeeka na kuzeeka. Buze na buze banaminiaka kama ndo Yesu. Kwa tatate Yesu wapi? Akamwambia ndo Yesu. Amena.
Amen.
Donc mkuranse yao hata siku ya jijima. Amena.
Amen.
Batazeeka kama huyu ndo matakuya, haiko ndo takuya. Amen, amen.
Amen.
Haiko ndo huyu. Tosha ile croyance kubakia kwa ndo Yesu. Wende lunguze, na kama unaogopa kulunguza, leta hapa sisi tutavichoma. Hivi vyote hivi mara nyingi hivyo vyote tutakuwa nini? Vyote tutalunguzaka juu. Hamna uzima munini, maya nini? Mapicha. Amen.
Amen.
Na kama utakuwa na question ya kuposer, kuya hapo tuulize. Hata kwa njia ya mtandao uliza. Amen.
Amen.
Uliza. Sababu ukifa na ima croyance ya hii mapicha, wewe ndo Yesu, wewe ndo Yesu, unapotea. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Angalia kwanza hapa manyanga yao. Hii ndio nini kufarser. Huyu hapa na kikombe na nini? Ashute nini? Damu. Sona ubandi wao.
Kabandi kabisa.
Amena.
Amen.
Huyu naye anakaa wapi na kikombe wapi ashute nini? Damu wapi? Mumbavu.
Yego.
Na hapa kwa mkono. Yeye vikombe ngapi kweli?
Vikombe mbili.
Sasa mniambie ni andiko gani?
Hakuna.
Ni andiko gani hapa? Si mnaona?
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Vitu vya mingi vilikuyaka vikapata nguvu juu batu walikuwa aveugle. Biblia zamani ya kukuwaka inakamatiwa na kila mtu. Ndio maana Roman Catholic wezaka vya mingi ikadanganya batu. Ndio baba kwa sababu Biblia kwa wanantu bapadiri. Wala Biblia ni kitabu kitakatifu, mtu mwingine asiguse. Eske wao ndio watakatifu? Et pourtant wao ndio wapagani ya wapagani, Wakristo wa uongo ya uongo. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nikwambia pale unaona banavala makanzu wao bapadiri, hakuna Mungu ndani yao. Hakuna hata kipande ya Mungu, hakuna hata harufu ya Mungu hakuna.
Hakuna.
Amen, amen.
Amen.
Bambia msiwaogope, ni binadamu sababu ile wewe nao wanapotea, wanafungwa nayo dini, batiwaka majivu kwa masura. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Alama gani ya msalaba? Alama nini? Msalaba. Hata nini ya majivu. Nabii gani, mtume gani alikuwa atia watu majivu kwa masura?
Hakuna.
Mambo zake. Wanako paka juu ni kansa padira na bala kansa sema mtakatifu.
Wanaona kukutana sauti.
Wanaona wote kimya. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kimya kabisa padiri. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kimya. Amen.
Amen.
Rutuku banakunywa. Ni balevi ya kwa banakunywa bia.
Sana.
Padiri analewa sababu na temo anakunywa kwa vile vile wote pamoja.
Kabisa.
Amen. Naambia kama hakuna mtumishi wa Mungu kwao. Hiyo ni dini ya serikali ya Roma. Ndio maana nakufa ndio anapotea milele. Nisema kwamba Eglise Catholique ni affaire ya dunia.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Ni affaire ya dunia. Huko mu Eglise Catholique, huko mjanamu kwa dunia.
Kabisa.
Amen.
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 Wewe tu leo tu ukufe basi wewe tu barabasa nini? Hukumu ya milele. C'est pourquoi frère et moi niko na kuprêcher juu ya upendo wa Kristo. Ndio maana tuko mahali hapa. Toka mwa vitu na kufa. Ukikufa mwiyo Mungu unapotea milele. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu mwingine sasa, baba John Katoliki sasa wewe unacheza mporo kama unaokoka. Na angaliki unaunga Katolika mkono. Zamani walikuwa nini? Bakimba. Ile nyimbo mnakumbuka?
Ndio.
Mchokozi.
Ndio.
Mnakumbuka?
Eh.
Mwimbe ile kidogo kama mnakumbuka.
Baporo nyamba Katolika panguza.
Baporo nyamba Katolika panguza. Leo marafiki, leo. Leo na Katolika na mporo bote pamoja baliingia mu œcuménisme. Yaani mula moja madini baporo bako ndani. Una vile ba Protestante bako mu œcuménisme.
Ndio.
Kila dini yenye iko mu œcuménisme. Amena.
Amen.
Ukibakia ndani na weye mwe bote muko munjia moya. Ni batoto gani? Batoto ya Roman Catholic.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ungechunga pale ile brochure aujourd'hui les descendants de ces fidèles martyrs ayiko pale ont oublié qui s'appelle encore protestant. Uko pale, angalia pale kusikia. Problème si kama tuko nafundisha, tuko na mapreuves na mapreuves ya tuko naonesha ba Protestante bashaka rudia ku Katolika. Amen. Najua ni enseignement zenye hapa nilifundisha kwa muda mrefu. Ba Protestante malgré abaingie pamoja bashaka ingia mkatolika zamani, bako déjà mu alliance na Roman Catholic. Mais hii vérité abawezi kubambia nazo juu mutatoka. Amena.
Amen.
Mutakimbia. Amen, amen.
Amen.
Lakini kweli ukiangalia ule Pentekoste wa zamani ambao ulikuwa na wa sasa, je, kabisa kabisa ni vile vile?
Hapana.
Hata kama huko pale vile wanasema vya mingi mingi, huu Pentekoste ambao ulikuwa mbele na leo ni vile?
Hapana kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kani vile?
Hapana.
Injili ingewahi kusauver. Kazi ya injili, mission ya Yesu tutumana kwako, tukwambie vérité. Tuko mu monde, tunangojea parapanda, tunangojea unyakuo wa kanisa. Sababu tuko na mission ya Yesu Kristo, tukwambie ni muda ya kupréparer, maana bibi harusi atanyakuliwa kwa wakati ambao hakuna mtu ambaye anajua, itakuwa ni kwa siri. Wewe uko distrait, uliamini dini, au kuamini Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Anastahili sifa milele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Angalia pale pale.
Ndio.
Soma pale vile.
Aujourd'hui, les descendants de ces fidèles martyrs ont oublié qu'ils s'appellent encore protestants.
Aujourd'hui, Nasikia basi sababu kama banani ba Protestant.
Considérez les déclarations suivantes. Il est grand temps que les protestants aillent vers le berger, les papes.
Les papes. Haiko leo. Wewe uko tu hapa hauko informé. Amena.
Amen.
Hauko informé. Mais ba Protestant bashaka na zamani wapi? Papote. Kutoka mu œcuménisme. Niko napata na historia kama ni bongo nasema bapasteri bakui hapa banisute basi hapana hapa wanadanganya. Mu année 1948 ndo balienda wakakala kwenye kikao cha umoja madini. Amena.
Amen.
Wakati Roma iliona madini ambayo ilikuwa ya kwake shamkimbia miaka ya mingi, maana Martin Luther alitoka Mkatolika depuis 1517 à 1520, akakuwa opposant wa eklesia ya Roman Catholic, akaenda akaafficher makosa ya eklesia ya Roman Catholic, akaitia hadharani ili kila mtu aone. Na thèse selon niveau yenye yeye alijua, yenye yeye alielewa. Kufika mu 1750 John Wesley naye pia akatoka Mkatolika Roma, naye akapingana na imani ya Kiroma. Amena.
Amen.
John Wesley alipachana na hizo imani za Kiroma, bali yaani kuna makosa fulani yenye aliona na ingine vile vile yenye alitoka nayo. Ndio mwanzilishi wa Methodiste, John Wesley Method. Method ni jina ya mtu, yaani ule yeye Methodiste ni jina ya mtu, comme c'est Luthérien Methodiste. Kanisa haiwezi kuwa na jina ya mtu, ni maanguko.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Kwanza wengine wao Branhamiste. Kanisa wapi kanisa ikawa na jina ya mtu? Ni maanguko. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa ni la nani? La Yesu Kristo.
Ndio.
Hapana kanisa ya majina ya mtu. Amen.
Amen.
Sasa ilipofika vers année 1900 mu États-Unis mlitoka mauamusho ya mingi, ba mingi balipingana na imani ya Roman, balipingana na imani mbalimbali.
Bakatoka ba mingi mingi, yani madhehebu yalikuwa mengi ambayo yalipinganaka na imani ya Roman Katolika. Amena.
Amen.
Sasa mwane 1948, après deuxième guerre mondiale, pape akafanya appel ya kuita madini zote baada ya waongei, wakasema kama guerre kwa mombe juu batu abako nini pamoja, ifo bakale pamoja bazungumuze. Amen.
Amen.
Bakaita ba représentants ya madini mbalimbali, kulikuwa ba représentants ya Baprotestant juu kama ile fasi pale shaiona pale vitu. Amen. Yani kulikuwa ba représentants ya donc ya Baprotestant, Baorthodoxe, madini mbalimbali balikaribia pale baongee.
Niko hapo.
Soma pale vile.
Les responsables des églises protestantes et des églises orthodoxes qui ont eu une réunion avec le pape Jean-Paul II ont considéré cette première rencontre comme un point de départ sur le chemin d'une plus grande unité.
Ndiyo, nafuata mzuri. Babeka mambo tuko nazungumza, wewe tuko nalalamika tu hapa hivi, hauko informé. Amena.
Amen.
Betu unajua tu mchuruzi yako essence, mabenye, mikate, si kama nini vingine hujui. Amen.
Amen.
Mais ujue kama haya madini, hawa ba représentants ya madini wanataka kufanya alliance mariage na papauté mu 1948 Amerike ndo yani à travers ba Américain. Amen.
Amen.
Bakafanya ile appel mais réunion ikakuwa wapi? Ikakuwa wapi? Suisse, Genève. Bakakala kumeza baongee. Mu 1962 pape najua akakuwa officiellement kiwazi kuonekana président wa œcuménique, président wa umoja wa madini, na mpaka leo mwenye ko reconnu officiellement président wa umoja wa madini nani? Ni pape. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele.
Yani pape ndo président wa madini zote za dunia. Baprotestanti bako ndani. Baprotestanti hamuko ndani na wale hamuko ndani.
Bako.
Hamuko ndani maporo.
Bako ndani.
Sasa mule mwe œcuménisme. Mwe akili yenu mwetaka sime mwe wote sasa mko mnaingia fasi moya, mlango moya. Yani kimuungano ni yani muko pamoja. Comme si nchi mbili zikamata alliance. Malgré wako ile sehemu, mais wako déjà nini na alliance. Ni vile vile kama uko mporo, ujue kama mshapata déjà mu alliance moya na nani? Na Roman Catholic. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni mambo ya yako wazi. Na ndio maana kwa mengi tulifundisha hapa, tulionyesha namna gani gisi vile ikifika le 25 décembre, Noël, mwote mko ndani Baporo bako Noël,
pamoja kabisa.
Bako.
Ba Orthodoxe bako Noël, Baanglika bako Noël, Bote bako nini Noël?
Bako. Bako.
Banatembea muyani mkalenda gani ya upapa. Amen, amen.
Amen.
Mporo ante msalaba. Katolika nini? Msalaba. Eko vile?
Ndio.
Eko vile?
Ndio.
Ni vya mingi vyenye bako pamoja. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen.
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 Pour dire que ujue tokea leo, bakia tu fana wa dini yako, membre wa dini yako, mais dhehebu yako protestant iko déjà muungano ya madini na Roman Catholic. C'est pourquoi, frère à moi, ni muda wa kuachana nayo madhehebu ya kukufa. Sitakwambia kama bakie ndani. Juu Mungu akuniambia nikwambie bakie ndani. Ubakie ndani mwa akili yako wewe peke. Juu sasa utahukumiwa, uende uhukumiwe. Hata Mungu asema mle ndani, mwe ndani.